DW Habari za Afrika.
Goma. Raia wanahama kwa wingi na kuelekea katika mji wa Goma wakati ambapo mapigano yanaendelea katika maeneo jirani ya mji wa Sake na Malehe pamoja na Kashaki huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miji ambayo wakazi wanaikimbia ni pamoja na mji wa Sake na kutoka kwenye vijiji mbalimbali vya eneo la Masisi. Mji wa Sake ndio uliokuwa na idadi kubwa zaidi ya wakimbizi wa ndani katika eneo la Kivu Kaskazini. Kwa sasa mji wa Goma una zaidi ya wakimbizi milioni 1 wa ndani. Msimamizi wa misaada wa Umoja wa Mataifa katika mji wa Goma, Marc Sere de Riviere, amesema hali ni ngumu na baadhi ya wafadhili wamelazimika kusimamisha shughuli zao. Ametahadharisha juu ya kutokea mgogoro wa kibinadamu ambao unaweza kusababisha maafa makubwa na ameitaka jumuiya ya kimataifa ichukue hatua za haraka. Dakar. Mamlaka ya Senegal inakabiliwa na hasira zinazoongezeka za raia na shinikizo kutoka kwa jamii ya kimataifa baada ya serikali kuzima mawasiliano kwa njia ya simu na kupiga marufuku maandamano ya kupinga kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais wa mwezi huu. Hatua ya Rais Macky Sall ya kuahirisha uchaguzi uliopangwa kufanyika Februari 25 hadi mwezi Disemba imeitumbukiza Senegal kwenye mgogoro mbaya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameuambia utawala wa Senegal kuwa ni muhimu na ni haki ya Wasenegal wote kuheshimiwa pale wanapokusanyika na kueleza hisia zao kwa amani. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema Guterres ametoa wito wa kutatuliwa mgogoro wa Senegal kwa njia zilizowekwa za kikatiba. Ufaransa ambayo ni mkoloni wa zamani wa taifa hilo la Afrika Magharibi imeitaka Senegal ihakikishe kwamba inatoa fursa sahihi kuhusiana na maandamano na imesisitiza wito wake wa kutaka kura ya rais ifanyike haraka iwezekanavyo. Mashirika ya haki za binadamu yameishitua mamlaka ya Senegal kwa kutumia mbinu za ukandamizaji zilizopindukia kuzuia upinzani unaopinga hatua ya Rais Macky Sall ya kuahirisha uchaguzi. Addis Ababa. Tume huru ya haki nchini Ethiopia imesema katika taarifa yake kwamba wanajeshi wa serikali waliwaua takriban raia 45 mnamo mwezi Januari katika jimbo la Amhara. Tume hiyo imethibitisha kwamba watu hao wapatao 45 waliuliwa na vikosi vya usalama vya serikali katika mji wa Merawi kwa kisingizio cha kuwaunga mkono wanamgambo wa kabila la Amhara wanaojulikana kama Fano. Wanachama wa Fano walipigana kwa kuviunga mkono vikosi vya serikali wakati wa vita vya miaka miwili katika mkoa jirani wa Tigray, lakini kundi hilo likakosana na upande wa serikali baada ya serikali kuu ya Ethiopia kutia saini mkataba wa amani na mamlaka ya waasi wa Tigray mnamo mwaka 2022. Nairobi. Mazishi ya mwanariadha wa Kenya, bingwa wa dunia wa mbio za marathon Kelvin Kiptum, aliyefariki katika ajali ya barabarani mwishoni mwa juma yatafanyika mnamo Februari 24. Kiptum atazikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Chepsamo karibu na mji wa Eldoret, magharibi mwa Kenya. Mwanachama wa kamati kuu ya wanariadha wa Kenya Barnabas Korir amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya mashauriano na familia ya Kiptum pamoja na serikali. Barnabas ameeleza kuwa serikali itasimamia gharama zote za mazishi. Mwanachama huyo wa kamati kuu ya wanariadha wa Kenya ameongeza kusema kuwa wanatarajia viongozi mbalimbali watahudhuria mazishi hayo akiwemo Rais wa Kenya William Ruto na mkuu wa chama cha riadha duniani Sebastian Coe. Kiptum aliyekuwa na umri wa miaka 24 na baba wa watoto wawili aliaga dunia pamoja na mkufunzi wake raia wa Rwanda Gervais Hakizimana katika ajali ya barabarani siku ya Jumapili. Kifo chake kimetokea miezi 4 tu baada ya kuvunja rekodi ya mbio za marathon na kuushangaza ulimwengu wa riadha. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika.